Hii ni taarifa ya majonzi ambayo imetolewa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na mimi nakwenda kuisoma kama ambavyo imetolewa. Tanzia, uongozi wa Young Africans Sports Club umepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha aliyewahi kuwa mdhamini na mwenyekiti wa klabu yetu ndugu Yusuf Manji. Kifo cha marehemu Manji kimetokea leo Juni 30 ya mwaka wa 2024 nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu. Rais wa Young Africans Sports Club Engineer Hersi Said amesema enzi za uhai wake ndugu Yusuf Manji alikuwa ni kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa ajili ya kujenga klabu yetu. Haya ni maneno ya kwake engineer, na nukuu, hili ni pigo kubwa kwetu Young Africans Sports Club na familia ya michezo kwa ujumla. Tutamkumbuka Yusuf Manji kwa mapenzi yake makubwa aliyokuwa nayo kwa klabu yetu na namna alivyokuwa akijitoa kwa hali na mali katika kuiendeleza sekta ya michezo Tanzania, amesema Engineer Hersi Said, mwisho wa kunukuu. Ndugu Yusuf Manji alihudumu katika nafasi mbalimbali za kiuongozi ndani ya klabu yetu kama mdhamini na mwenyekiti, ambapo hadi umauti unamkuta alikuwa ni mwanachama wa Young Africans Sports Club. Uongozi wa Young Africans Sports Club unatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wanamichezo wote nchini kwa msiba mzito wa mpendwa wetu. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano. Mwisho wa kunukuu. Hii ni habari nzito kweli kweli kuwa Yusuf Manji kwa sasa yupo tena duniani. Aliwahi kuwa mwenyekiti na mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ni mwekezaji aliyewahi kuwekeza katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ni habari nzito kweli kweli kwa wapenzi wengi wa soka nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Yusuf Manji kwa sasa hayupo tena duniani. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.